Hivyo unavyonisikiliza leo, tarajia kupata kitu juu ya kile kitu ulicho nacho. Na haya yote nayoendelea kuyasema yatatendeka ndani ya mwezi wa pili. Kwa hiyo ni mwezi wa kuzaa mapacha. Sasa hii unapendwa na mume wako, lakini unaponisikiliza tarajia kupendwa zaidi ya kiwango ambacho anakupenda sasa. Na watu wachache wanaanza kunielewa taratibu sasa. Sasa hii tu unahubiri vizuri na watu wanakupa sifa katika kuhubiri kwako. Sema amen. Lakini kuna sehemu ya pili ambayo Mungu atakiachilia kiwango ndani ya mwezi wa pili. Waombaji tutapanga viwango vya kuomba. Wahubiri tutapanda viwango vya kuhubiri. Wafanya biashara tutapanda viwango vya wateja kwa jina la Yesu. Wasomi tutapanda viwango vya nafasi kwa jina la Yesu. Wafanyakazi tutapanda viwango vya kazi kwa jina la Yesu. Wenye biashara tutapata biashara ya pili kwa jina la Yesu. Na mtu bado anazidi kusema amen. Inawezekana kisa umeishi ndani ya kudumu kwenye makwazo. Haleluya. Unapata kitu cha pili, unapata nafasi ya pili. Mwezi wa pili. Kwa hiyo kila unayenisikiliza, unacho kitu Mungu anataka kukupa cha pili. Sema amen. Unacho kitu lakini Mungu anataka kukupa cha pili. Unao uzima, Mungu anataka kukupa uzima wa pili tena. Ulishafunguliwa lakini utafunguliwa tena kwa jina la Yesu. Na kipande watu wananielewa, kuna kipande hawanielewi bado. Hebu wanaonielewa utasema amen, amen, amen.